Yes, tunaingia sasa kwenye maombi. Kifungua Bible yako kitabu cha Nehemia, Nehemia mlango wa kwanza. Nehemia mlango wa kwanza. Nehemia mlango wa kwanza. Na tutaanzia mstari wa 4 mpaka wa 11. Nehemia mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 11. Bible inasema, hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoyaomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile uliomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya katika kati ya mataifa. Bali mkinirudi mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho ya mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliwakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako hodari. Mstari wa 11. E Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. E Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikilize maombi ya watumishi wako na maombi, uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi na kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, unijalie rehema mbele za mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Sikiliza, Nehemia anatuonyesha kwamba anaenda mbele za Bwana, na anapoenda mbele za Bwana, sikiliza, anagundua ya kwamba moja ya jambo ambalo tunatakiwa nalo ni kwenda kuomba rehema na toba, ni kwenda kuomba toba kweli kwa Bwana. Na anapeleka, anasema, Bwana utusamee, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile uliomwambia Musa mtumishi wako, ukasema, mkikosa nitawatawanya katika kati ya taifa, bali mkinirudi mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho ya mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko. Maana yake God will take you back. Mungu atawarejesha tena, Mungu atawaleta tena. Nini? Ni kwa sababu hawa watu wamegeuza mioyo yao, hawa watu wamegeuka wakaelekea kumwangalia Bwana.
Nehemia anasema, e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogopa, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Maanake Bwana huwa anaangalia, Yesu huwa anaangalia agano lake. Yesu huwa analiangalia moyo wa watu ambao wamemcha yeye. Yesu huwa anawageukia wale ambao tayari wamegeuza mioyo yao kumwangalia Bwana, wanampenda yeye, wanashika amri zake, wanafuata neno lake. Bwana huwa anawaangalia hao. Sikiliza, unapotubu kuna nyakati ambazo Bwana anazileta kwenye maisha yako. Kuna nyakati ambazo zinakuja. Kitabu cha Matendo 3 mstari wa 19 anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Maana yake unapotubu kuna nyakati zinakuja, kuna moment zinatokea kwenye maisha ya mtu za kuburudishwa. Nyakati hizo zinakuja za kuburudishwa. Unajua kwenye burudani, unapokuja kwenye burudisho, maana yake kuna utoshelevu, maana yake kuna maongezeko, maana yake kuna kunufaika na mambo kadha wa kadha. Ndio maana tunarudi tena mbele za Bwana na kusema tubuni, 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 tubuni. My good God, my good Father, Maya kataya ba zadosha kare rekosha na mahanda laduza kataya. Bwana, tuko tena hapa. Unaweza kaingia mbele za Bwana, unaweza kaingia mbele za Bwana, unaweza ingia mbele tena za Bwana ukatubu kwa ajili ya kila ambacho unajua kabisa. Ayo sio tu kwa sababu umetenda dhambi, no, kwa sababu kuna mambo ambayo yamekukosesha. Uwe unajua au hujui, mwambie Baba, tuko hapa. Yesu, tuko hapa. Bwana, tuko hapa. Tumekuja tena mbele zako, tumekuja tena mbele zako Yesu. Tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako. Sisi tumekosea Bwana, sisi tumekosea Bwana, sisi tumetenda mabaya Bwana, sisi tumetenda uovu Bwana, tumekwenda kinyume na neno lako, tumekwenda kinyume na neno lako. Tumekwenda kinyume na neno lako Bwana, tumekwenda kinyume na neno lako. Tumekwenda kinyume na neno lako Bwana, tumekwenda kinyume na neno lako Yesu. Tunaomba Yesu, tumeomba Bwana, tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako e Bwana, tunaomba rehema yako Yesu, tunaomba rehema yako Yesu, tunaomba rehema yako Adonai, tunaomba rehema yako Adonai. Tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, tusaidie Bwana, turehemu, tutakase. Kuna mahali Bwana hatukuwa waaminifu, kuna mahali Yesu hatukuwa waaminifu, kuna mahali Bwana hatukuwa waaminifu, hatukutenda kwa uaminifu, hatukufanya kwa uaminifu, hatukufanya kwa uaminifu. Tunaomba rehema yako kwenye kila upande Bwana. Kuna mahali Bwana tumewatendea watu kwa ubaya, tumewatendea watu kwa hila, tumewafanyia watu kwa ubaya na tukafikiri tuko sawa. Tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako. Kuna vitu tulivifanya Bwana na kwenye macho yetu yakaonekana kwamba ni sawa, kwenye macho yetu yakaonekana kama ni haki hivi, lakini kumbe hayakupendeza wewe. Tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako Bwana, turehemu tena Yesu, tutakase tena Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, tunaomba rehema yako. Kuna watu ambao walikuja kwenye biashara zetu wakatuzidishia fedha. Kuna watu ambao walituzidishia tu fedha mahali tulipanda daladala tukazidishiwa fedha na tukakaa kimya nazo. Bwana, tunaomba rehema Yesu, tunaomba rehema Bwana. Kuna mambo ambayo tumeyafanya kwa mazoea, kuna mambo ambayo tumeyatenda kwa mazoea, kumbe Bwana yanatutenga mbali na uso wako, yanatuweka mbali na uso wako, yanatuweka mbali na zile baraka ambazo umezikirimia kuja kwetu. Bwana, tunaomba rehema yako. Kuna mahali tulipigiwa tu simu, tukapokeza simu, tukasema kwa uongo, tukataja mahali tuko ambako hatupo, tukataja kwa uongo kwamba tunakaribia kufika na ili hali hatujatoka mahali ambako tuko. Bwana, tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako. Tumekuwa tukitenda dhambi wewe Bwana kama kawaida fulani hivi, tumekuwa tukifanya kama kawaida. Yesu, tunaomba rehema yako. Yesu, tunaomba rehema yako. Tusamee Bwana, tusamee Yesu, tusamee Ligibo, tutakase Bwana, tutakase. Umetuleta umbali wote huu Bwana kwa sababu kuna jambo umelikusudia. Umetuleta umbali wote huu Yesu kwa sababu Bwana kuna jambo, kwa sababu Bwana kunalo jambo. Yesu, tunaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninaomba rehema yako. Baba, ninaomba rehema yako.
Shama, ninaomba rehema yako. Adonai, ninaomba rehema yako juu ya mtu huyu mmoja. Ninaomba naye Bwana, ninaomba rehema yako. Awe ametenda jambo kwa kujua ama kwa kutojua, mambo ambayo ameyafanya Bwana Yesu, leo tumekuja mbele zako, tunaomba Bwana, turehemu Yesu, turehemu Bwana, turehemu Kristo, turehemu Bwana. Yako mambo Bwana tumeyatenda kwa hila, tumeyafanya kwa hila, tumeyafanya kwa ubaya, tumetenda Bwana, mioyo yetu ilituhukumu, tumekosea, lakini tukaignore mioyo, zile ishara zikatusemesha ya kwamba hatujafanya sawa, tumeonea watu, tumefanya kwa ubaya, tumetenda kwa ubaya, lakini Bwana au ulituonya Bwana na tukapuuzia. Leo Bwana tumekuja mbele zako Yesu, tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako Bwana. Tega sikio lako, macho yako Bwana afumbuke tena, macho yako tuangazie tena, macho yako tuangalie tena Bwana, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu Bwana, asubuhi hii Bwana, mchana Bwana, usiku Bwana, kwa ajili ya kila mmoja naomba naye hapa, kwa ajili yetu Bwana, kwa ajili ya watumishi wako hao Bwana. Bwana, tunaomba Bwana, tunapoziungama dhambi zetu na dhambi ya kila mmoja tunaomba naye, tunaziomba Bwana, tunaomba Yesu, tunaomba uturehemu. Tumetenda maovu mengi juu yako, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri zako Bwana, wala hatukuziendea amri zako, wala hatukulitii neno lako, wala hatukuangalia neno lako, wala hatukuangalia wewe Bwana. Turehemu Yesu, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Yawe, turehemu Adonai, turehemu Kristo Bwana, turehemu Yesu, turehemu Adonai, turehemu kwa jina la Yesu. Bwana, tumekutenda uovu mwingi, tumekutenda uovu mwingi. Wako watu wamepoteza ladha ya maisha, wamepoteza ladha na tumaini, kwa sababu tumewatendea kwa ubaya, tumewafanyia kwa hila, tumewafanyia kwa uovu. Bwana, ninaomba Yesu, ninaomba ya kwamba Bwana saidie neno lako, na lituma neno lako likageuza moyo, likageuze moyo wa mtu mmoja ambaye Bwana amekaa mahali atamani kuwa mtu wa ibada tena, hatamani kuingia kanisani tena, hatamani kuelekea wewe tena, kwa maana Bwana nimetumika kama sehemu ya kumuumiza, nimetumika kama sehemu ya kumuondoa kwenye uwepo wako Bwana. Ninaomba rehema yako Yesu, ninaomba rehema yako, ninaomba rehema kwenye matendo ya mwili Bwana, kila tendo ambalo sio jema kwenye mwili ambao nimetenda, kila tendo ambalo Bwana nimeingia kwenye matendo ya mwilini, nimeingia kwenye matendo ya mwilini Bwana, ninaomba rehema yako. Matendo Bwana ya mwilini Bwana, matendo ya mwilini Yesu Baba, maana Yesu wewe unajua ya kwamba kila matendo ya mwilini Bwana neno hawataingia kwenye ufalme wako. Basi matendo ya mwilini ni dhahiri, ndio hayo uyasemayo Bwana: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi, mna mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo Bwana umetuambia mapema, Yesu umesema katika hayo, kama katika hayo hakuna ambaye ataurithi ufalme wa Mungu, hakuna ambaye ataurithi ufalme wa Mungu. Yesu tunaomba, Yesu tunaomba, Bwana tunaomba kila matendo ya mwili, kila matendo ya mwili, kila matendo ya mwili, kila matendo ya mwili, Bwana, kila matendo ya mwili wewe tunaomba tusaidie Bwana, tusaidie Yesu. Kila matendo ya mwili, iwe uasherati, iwe ni uchafu, iwe ni ufisadi, iwe ni ibada ya sanamu, iwe ni uchawi, iwe ni uadui, iwe ni ugomvi, iwe ni wivu, iwe ni hasira, iwe ni fitina, iwe ni faraka, iwe ni uzushi, iwe ni usuda, iwe ni ulevi, iwe ni ulafi. Mambo yanayotokana na hayo Bwana, tutakase kwayo, tuoshe kwayo kwa jina la Yesu, tuoshe kwayo kwa jina la Yesu, tuoshe kwayo kwa jina la Yesu, tuoshe kwayo kwa jina la Yesu. Tutakase Bwana, tutakase Bwana, tutakase Bwana, tutakase Bwana. Neno lako limetuagiza Bwana twende katika roho, wala hatutatimiza kamwe tamaa za mwili. Twende katika roho, twende katika roho, kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zinapingana, hata hatuwezi kufanya Tunayoyataka, hata hatuwezi kufanya tunayoyataka, lakini tukiongozwa na Roho hatuko chini ya sheria. Bwana, basi Bwana, tunatamani sana tuongozwe na Roho wako, tuongozwe na Roho wako, tuongozwe na Roho wako, tuongozwe na Roho wako, ili Bwana mwili usishinde, ili tusitende mambo ambayo tunayotaka. Bwana, tunaomba Roho wako atuongoze, tunaomba Bwana Roho wako atuongoze. Bwana, tunaomba, tunaomba Bwana, tumeomba Bwana, tunaomba Bwana, tumekataa, tumekataa Yesu kuongozwa na matendo ya mwili. Tumekataa Bwana, miili yetu isitupelekeshe, miili yetu isitupelekeshe, maana tamaa za mwili Bwana zitatupeleka kwenye uovu, zitatupeleka kwenye dhambi, na kuenda kwenye dhambi Bwana ni kuelekea kwenye mauti. Nasi hatutaki Bwana, nasi hatutaki Yesu Bwana, maana mshahara wa dhambi ni mauti Bwana, mshahara wa dhambi ni mauti Yesu. Tunaomba turehemu Bwana, tunatiisha mwili wetu, ninatiisha mwili wa mtu huyu mmoja, niomba naye Bwana, miili yetu tunaitoa wakfu mbele zako, tunaitoa wakfu mbele zako, tunaitoa wakfu mbele zako right now, tunaitoa wakfu, tunaitoa wakfu, tunaitoa wakfu Bwana, miili yetu Yesu, macho yetu yatiwe nuru, macho yetu tunapotazama mambo Bwana yasitukoseshe Bwana, tunachosikiliza Bwana, tunachosikiliza chochote ambacho natupa sikio letu kusikiliza hakitakuwa jambo ambalo litatutoa kwenye uwepo wako, haitakuwa jambo ambalo Bwana litatutoa kwenye uwepo wako Bwana. Chochote ambacho tunakigusa hakitakuwa ni chanzo cha kuingia kwenye tamaa, hakitakuwa ni chanzo cha kuingia kwenye dhambi. Yesu tusaidie Bwana, Bwana tusaidie. Tunatiisha kila tamaa ya mwili, tunatiisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatiisha mwili, tunautiisha huu mwili, tunautiisha huu mwili, tunautiisha huu mwili kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila tamaa, kila matendo ya mwili ambayo yametangazwa ya kwamba ni matendo ya mwili hayatakuwa fungu letu Bwana. Uasherati hautatajwa kwetu kwa jina la Yesu. Kila aina ya uchafu hautasikika kwetu kwa jina la Yesu. Kila aina ya ufisadi haitakuwa fungu letu kwa jina la Yesu. Ibada za sanamu Bwana hazitakuwa portion yetu kwa jina la Yesu. Uchawi hautaonekana kwetu, uchawi hautasikika kwetu kwa damu ya Yesu. Kila aina ya uadui hautasemekana kwetu, hautakuwa sehemu yetu. Ugomvi Bwana hautatajwa wala hautaonekana kwetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wivu Bwana, wivu Yesu hautaonekana, hautadhihirika, hautathibitika kwetu. Tunalivua hilo vazi. Hasira Bwana, hasira itatajwa kwetu, hasira itatajwa kwetu, hasira Bwana haitatajwa kwetu kwa jina la Yesu. Fitina Bwana, hata mfitini mtu wala hatakuwa watu wa fitina kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wala faraka haitaonekana kwetu, haitakuwa identity yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wala uzushi Bwana hautakuwa portion yetu, haitakuwa fungu letu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Usuda Bwana haitaonekana, haitathibitika kwetu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu turehemu Bwana. Ulevi Bwana, ulevi Yesu, as I'm praying right now, kama kuna mtu Bwana amekaa mahali amekuwa addicted kwenye maeneo fulani fulani na hawezi kutoka, Bwana ninaomba rehema yako Yesu, ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako, nalituma neno lako Bwana, hiyo kiu ninaikata ndani yake, hiyo kiu naiondoa ndani yetu kwa jina la Yesu. Kila aina ya ulevi, kila aina ya ulevi, kila aina ya ulevi, kila aina ya ulevi haitatajwa kwetu, haitaonekana kwetu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ulafi hautatajwa, ulafi hautaonekana, ulafi hautakuwa identity yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Unajua mahali ambako umekwama, unajua mahali ambako una struggle kwapo, Bwana atakuvusha. Unapoomba maombi haya, Bwana anakuvusha. Unapoomba maombi haya, Bwana anakuinua kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana ninaomba, Yesu ninaomba, na mambo yanayofanana na hayo, na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo Bwana umetuambia mapema, katika hayo hakuna atakaye urithi ufalme wa Mungu. Bwana ninaomba Yesu nisaidie, Bwana msaidie na mtu naomba naye katika jina la Yesu. Bwana nisaidie, ninaweka tena standard tena, ninajicholea mistari Bwana, Kila mahali ambako sikupaswa kuingia nikaingia kwa hila. Bwana, kila mahali ambako sikupaswa kuingia, Bwana nisaidie. Kule ambako siwezi kwenda mchana nisiende usiku. Yesu nisaidie Bwana, kule ambako siwezi kwenda mchana nisiende usiku Bwana, nisiende usiku Yawe, nisiende usiku Adonai, nisiende usiku Eligibo. Nisaidie Yesu, yale ambayo nisiweza kuyasema hadharani nisiyaseme gizani. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Yesu. Ninaomba rehema Bwana, nisaidie Bwana, rehema yako juu yetu, rehema yako juu yetu. Vinywa vyetu Bwana, maneno yetu, maneno yetu yakolee, yakolee munyu Bwana, yakolee munyu, yakolee munyu, yakolee munyu, yamfae mtu mmoja, yamfae mtu mmoja, yapate kumfaa mtu mmoja. Sawa sawa na Wakolosai 4:6, maneno yetu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kujibu kila mtu. Bwana, kila naye mjibu, kila ambaye nimemjibu Bwana, kuna namna ambayo niliwajibu watu na hayo maneno yangu yakageuka kuwa ni mwiba, yakawaumiza moyo, yakageuka kuwa ni pando ambalo likamtoa mtu kwenye track yako. Maneno yangu Bwana, maneno yangu Bwana, maneno yangu Yesu, maneno yangu Bwana, naye yapate kukolea neema yako, yapate kujaa neema yako, yapate kukolea munyu Bwana, yapate kukolea munyu, ili nipate kujua ipasavyo kujibu, ili nipate kujua nipasavyo kujibu, ili nipate kujua nipasavyo kujibu, katika jina la Yesu. Maneno yetu Bwana, maneno yetu, maneno yetu Bwana, maneno yetu Bwana yakolee munyu, yapate kufaa, yafae mtu mmoja, yamfae mtu mmoja, yamfae mtu mmoja, yamfae mtu mmoja. Bwana, tumezungumza maneno mabaya Yesu, tumezungumza maneno mabaya yasiyofaa, na maneno mengine Bwana yakageuka kuwa ni laana, yakageuka kuwa ni sehemu ya kutuangamiza, yakageuka kuwa ni kifungo cha kutushikilia, yakatutenga mbali na baraka zako, yakatutenga mbali na kila jambo jema, yakatuweka mbali, yakatufunga hapo. Bwana, ninaomba rehema yako kwenye maneno ambayo tuliyotamka kwa watu, tuliyojitamkia. Bwana, tunaomba rehema yako Yesu, tunaomba rehema yako Bwana, tunaomba rehema yako hata kwa yale maneno ambayo tulimetamkiwa, hata kwa yale maneno ambayo tumesemewa, hata kwa yale maneno ambayo tumetamkiwa. Bwana, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shama, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru Bwana, ninaamuru Yesu, kila maneno yaliyogeuza mioyo ya watu, wakaacha kuwa watu wa ibada, wakaacha kukuabudu wewe, wakaacha kukuishia wewe, wakaacha kukuangazia wewe. Baba, ninaomba Adonai, ninaomba mwenye nguvu, ninaomba ya kwamba Bwana, ninalituma tena neno likaponye moyo wa mtu mmoja, likaugange moyo wa mtu mmoja tena, likageuze moyo wa mtu mmoja tena, likamgeuze moyo wa mtu mmoja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama vile Daudi alivyoomba kwenye kitabu cha Zaburi 19 mstari wa 14, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Ndivyo ambavyo Bwana tunaomba kwenye majira haya, ndivyo ambavyo Bwana tunaomba katika siku yetu ya leo, ya kwamba Bwana, maneno ya kinywa chetu, maneno ya vinywa vyetu, maneno ya vinywa vyetu na mawazo ya mioyo yetu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wetu, e Bwana mwokozi wetu. Ya maneno yetu yapate kibali, maneno yetu yapate kibali, na maneno yetu yapate kibali, na mawazo ya mioyo yetu yapate kibali mbele zako, yapate kibali mbele zako, yapate kibali mbele zako, yapate kibali Bwana, yapate kibali Yesu, yapate kibali Shama, yapate kibali. Pray, pray, pray. Endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana ninaomba, Yesu ninaomba. Kuna wamkini, kuna marafiki ambao nimewaleta na walikuwa nataka niweke kwenye mduara nje, hawakupaswa kuwa karibu yangu, nikawaleta kama marafiki, na Bwana wamenitoa kwenye track yako, wananiondoa kwenye track yako. Yesu ninaomba katika jina la Yesu Bwana, kila mtu ambaye amekuja kwenye maisha yangu hatakuja kunitoa kwenye track yako, hatakuja kunitoa kwenye chanzo chako, hatakuja kunitoa kwenye uelekeo ambao Bwana umenipa, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila rafiki Bwana, kila mtu ambaye amenisogelea na ana hila za adui ya kwamba Bwana wamekuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba, hawa watu watakaa kwa ajili ya Bwana. Siko tayari kupotea, siko tayari kuangamia Bwana, siko tayari kupelekwa na kundi la watu nikaielekea njia ambayo mwisho wake ni njia ya mauti, mwisho wake ni njia ya mauti. Bwana ninaomba, Yesu ninaomba, Bwana ninaomba, Shama ninaomba, mwenye nguvu ninaomba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba tunakushukuru, asante kwa maana ndivyo ambavyo Yesu unatupeleka, ndivyo ambavyo Bwana umekusudia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na majira haya tena Bwana, tunaomba Bwana kwa ajili ya ndugu zetu, jamaa zetu ambao bado hawajakukiri wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi. Ewe Bwana, kwenye maisha yao, hawa watu ambao bado Bwana hawajakurudia wewe, hawajageuza mioyo yao kukuelekea wewe Baba, ninaomba sawasawa na kitabu cha Waebrania 4 mstari wa kwanza, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia raha yake, na tuogope mmoja wetu asije akaonekana ameikosa. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wetu asije akaonekana ameikosa. Ninaogopa Bwana, mmoja wa nyumbani mwangu asije akaikosa, ndugu yangu asije akaikosa, mama yangu asije akaikosa, kaka yangu asije akaikosa, wala dada yangu, wala wadogo zangu, wala watu wa nyumbani mwetu, wala watu wa ukoo wangu, wala jamaa zangu, wala rafiki zangu. Basi Bwana, ikiwa iko hiyo ahadi ya kuingia rahani mwako, basi asikosekane hata huyu mtu mmoja, basi asikosekane hata huyu mtu mmoja, basi asipotee hata huyu mtu mmoja. Ninaomba Bwana, kama kwa majina yao, ninawataja kwa majina yao, ninawaita kwa majina yao, acha wakujue wewe, acha wakufahamu wewe, acha wakujue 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 wewe, wakujue wewe Bwana, wakujue wewe Yesu, wakufahamu wewe Bwana, wakujue wewe Bwana, wakujue wewe Bwana, wakuelewe Bwana. Ninaomba wafanyakazi wenzangu wakujue wewe, ninaomba wafanyabiashara wenzangu wakujue wewe, ninaomba Bwana watu ninaohusiana nao kwenye biashara, watu ninaohusiana nao kwenye masomo, watu ninaohusiana nao kwenye kazi, ninaomba Bwana wakujue wewe, wakugeukie wewe, wakuelekee wewe, kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu Bwana, haya ni maombi yangu Bwana, ya kwamba watu wakujue wewe, watu wakujue wewe, kwa jina la Yesu. Nalituma neno lako, ninalituma neno lako Bwana, toba ya kweli, toba ya kweli, watu wakugeukie wewe. Nipe neema Bwana ya kuwashuhudia hawa watu, nipe uwezo Bwana ya kuwaleta watu kwako, nipe huo uwezo, nipe hiyo capacity Bwana, nipe hiyo capacity Bwana, kwa jina la Yesu. Watu hawa watakugeukia wewe, watakuelekea wewe. Ninaomba juu ya mji ambao umeniweka, ninaomba to my city of assignment. Yesu, ninaomba juu ya mji huu Bwana, ninautangazia ya kwamba Bwana, watu wa mji huu watakuelekea wewe, watu wa mji huu watakugeukia wewe, watu wa mji huu watakuabudu wewe, watu wa mji huu Bwana watakuwa ni watu wa ibada. Ninaweka roho ya ibada, ninaweka kiu ya ibada, ninaweka heart of worship, heart of worship, heart of worship, heart of worship kwa kila mmoja, kwa kila mmoja. I don't care amezaliwa kutokea wapi, amezaliwa kwenye aina fulani na misingi fulani, maadam Bwana wewe kuleta dini, ulimleta Yesu Kristo, nami ninaomba ya kwamba Bwana, kwa jina la Yesu ninalituma neno lako, ninamtuma Bwana, nalituma neno lako. Mtu mmoja atakugeukia wewe, atakuishia wewe, atakuabudu wewe kwa jina la Yesu. Ninatangaza, ninawaita hao watu Bwana waliopoteza ladha ya kuabudu, waliopoteza ladha ya kuabudu. Yesu, nipe capacity ya kuweza kutumika kama kuwarejesha kwako, kutumika kuwaongoza kwako, kutumika Bwana na kuwasaidia. Nipe capacity yo Yesu. Ninaomba juu ya mji huu, ninaomba juu ya mji huu. Kuna watu ambao they never go to church anymore, they don't go to church anymore. Papa God, as I pray right now, Papa God, as I pray right now, Yesu, ninapoomba katika muda huu Bwana, ninapoomba katika majira haya ya kwamba Bwana, ya kwamba Yesu, ya kwamba Adonai, Bwana, Eligibo, mwenye nguvu, maya kabashata yakatosekete yandokoroko yatayamba, kwa jina la Yesu Bwana, ninawaita hao watu waliopoteza ladha, waliopoteza ladha ya kukuabudu wewe, waliopoteza ladha ya kutukuza wewe.
Ninaomba, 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 ninaomba. Bwana, waliopoteza nafasi hawataki kwenda kanisani tena Bwana, ninawaita kwa majina yao Baba, connect me with them, ni connect hao watu, niwaletee hao watu, niletee hao watu, ninawaita kwa majina yao, ninawaita kwa majina yao, watu ambao wamekuwa wakienda kanisani kama tamaduni tu, wamekuwa wakienda kanisani kama utaratibu tu. They go to church because they are born to that church. Wanaenda kanisani hawakuabudu wewe, hawana tena utaratibu, hawana moyo wa ibada. They don't feel God anymore. They don't feel you God. Father, I pray, nipe hao watu, niletee hao watu, ninawaita kwa majina yao, ninawaita kwa majina yao. Bwana, umeniweka juu ya mji huu, umenipanda juu ya mji huu, umeniweka Bwana, nami niko tayari kutumika, nami niko tayari kutumika Bwana, niko tayari Yesu, niko tayari Adonai, kwa jina la Yesu, niko tayari kuongoza hao watu, niko tayari kuwawekea wakufuate wewe, wakugeukie wewe, wakuangalie wewe, kwa jina la Yesu. Papa God, I ask you God, give me that capacity. Nipe huo uwezo, nipe huo uwezo kwa jina la Yesu. E anga, e anga, e anga, ninatangaza, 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 unaachilia, unaachilia watu, unaachilia watu. Hakuna ugumu, hakuna vizuizi vinavyowashikilia, vitakavyowachelewesha. Ninatangaza, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Kitabu cha Mwanzo 8:5. Oh yeah. Thank you Adonai. Thank you Adonai. Mwanzo 8 mstari wa 5b. Mwanzo 8 mstari wa 5b. Biblia inasema mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vile vile vilele vya milima vikaonekana. Vilele vya milima vikaonekana. Nilitaka uone hiyo, vilele vya milima vikaonekana. Nataka utamke na useme kwa sauti ya kwamba kila jambo ambalo halikuwa halionekani in this month vitaonekana. Katika mwezi huu vitaonekana. Katika mwezi huu vitaonekana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mwambie Bwana, ninatangaza kila ambacho kilikuwa kiko hidden, kimefichwa, mwezi huu vitaonekana, vitakuwa halisi. Zaburi 24 mstari wa 7. My good God. Zaburi 24 mstari wa 7. Biblia inasema, inueni vinywa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Malango, enyi malango, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Tunamwambia Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninafungua malango yangu ya mwezi wa 10. Ninafungua malango yangu ya mwezi wa 10. Kuanzia sasa, ewe lango la mwezi wa 10, uwe wazi katika jina la Yesu. Uwe wazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwe wazi kwenye kila sekunde, uwe wazi kwenye kila dakika, uwe wazi kwenye kila saa, uwe wazi kwenye kila masaa, uwe wazi asubuhi, uwe wazi mchana, uwe wazi usiku, uwe wazi kwenye kila dakika, kila siku, uwe wazi alfajiri. You can pray for that. Baba, tunaomba ya kwamba malango yetu katika mwezi huu yawe wazi. Malango yetu katika mwezi huu Bwana yawe wazi kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku. Tunaitangazia kwamba malango yatakuwa wazi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, malango yatakuwa wazi. Mwenyezi, Baba, katika mwezi huu kila kilicho haki yangu kianze kuonekana, kianze kuonekana, kila kilicho haki yangu kianze kuonekana. Na tangaza ewe mwezi huu ninatangaza kuanzia tarehe ya kwanza mpaka leo na mpaka mwezi huu unaisha, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, maisha yangu yataonekana, maisha yangu yatakuwa bora, maisha yangu yatakuwa yenye utele, maisha yangu yatakuwa bora kwa mamlaka ya jina Yesu. Maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya mwilini yataanza kuonekana, yatakuwa ni bora kwa jina la Yesu. Kazi yangu, biashara yangu, masomo Yangu naamuru sasa, ewe lango, katika jina la Yesu, onekana kwa damu ya Yesu, thibitika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ewe mwezi, ninatangaza ya kwamba ninaamuru sasa kwenye kila eneo ambako cheo changu kinatakiwa nikipate, ninatangaza kwa jina la Yesu. Mtu huyu mmoja anatamani kupata salary increment, promotion, anatamani kupata Bwana Yesu, ninatangaza Bwana, ninaamuru ya kwamba ameingia, ameingia tayari, amesogea tayari, amesogea tayari kwenye uelekeo wake, amesogea tayari kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Msaidie wewe Bwana, msaidie wewe Yesu. Asante Bwana, maana umetenda Bwana, umefanya Bwana, umetenda Yesu, umetenda wewe. Wewe ndiye ambaye umetenda, umefanya Bwana. Tunakutukuza, tunakuabudu kwa yale umefanya, kwa yale unafanya, kwa yale uliyowafanya. Tunakuabudu wewe, tunakutukuza wewe. Asante Adonai. In Jesus name we pray.
Tunakutolea dhabihu za sifa, mioyo ya shukurani. Tunasogea mbele zako kwa kukushukuru. Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umetenda mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Moyo wangu wakusifu, wakutukuza kwa yale umeyatenda Bwana. Umetenda mambo mengi sana Bwana, na mioyo yetu inakusifu wewe